Kata zote, nami nawapongeza sana madiwani wa halmashauri hii, wanafanya kazi nzuri, wanahitaji tu sapoti yenu. Lakini mpongeze mbunge wangu, mbunge jembe kabisa Michael Kembaki, kiukweli anajitoa hata zaidi ya kile cha kwake. Kwa naomba tuendelee kumwombea, aendelee kutuwakilisha vizuri, afanye kazi vizuri. Lakini mpongeze mkurugenzi na timu yake. Haya yote tunayoongea ni kwa sababu kuna lugha ambayo tunaelewana wote kwa pamoja. Tutoa maelekezo yanapokewa vizuri, madiwani wakileta hoja zao zinasikilizwa vizuri. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Hapa hawajasema kuna fedha ya 10% ambayo inawafaa vijana, wanawake na wale wenye ulemavu. Mkurugenzi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametoa milioni 430 ambazo vikundi mbalimbali vimeendelea kukopa. Sio jambo dogo. Maana yake nini? Maana yake ile fedha ambayo mnatoa ushuru, mnachangia inarudi kwenu kwa ajili ya kuendelea maendeleo yenu kwenye jamii zenu. Kwa hiyo tumpongeze kwa kuridhia hiyo. Lakini pia hawa madiwani wamezungumza kwenye kila kata fedha nyingi za maendeleo. Sasa mimi nizungumzie kwa wilaya nzima. Kwa nini tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Zaidi ya bilioni 73.6 ameleta kwa ajili ya maendeleo mbalimbali, sekta afya, elimu, miundombinu. Na ndio maana ameendelea kuwa kuna hali nzuri ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niipongeze kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, inafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Tarime imetulia, iko tulivu, ina amani na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea hawa, wanafanya kazi kubwa na kujitoa sana kuhakikisha pametulia. Sasa jukumu kubwa la leo ni kuja kuwasikiliza ninyi, sio mimi kuja kunisikiliza. Mmekuwa mara nyingi mnakuja kwenye ofisi zetu mkileta kero mbalimbali na changamoto mbalimbali, na wengine yamkini tunakutana mtaani, lakini natambua kuna wengine hatuna nafasi ya kukutana, nafasi inakuwa ndogo. Ndio kwa maana tumeamua kutoka, nitoke na timu yangu yote kuja kwenu, kuja kuwasikiliza, ili kila mmoja aweze kupata fursa ya kusema. Na niwaombe wananchi, sisi mnaotuona hapa mbeleni ni watumishi wenu wote, tumeletwa na wengine mmetuleta ninyi kwa kupiga kura. Jambo moja tu, kuja kuwatumikieni ninyi. Sisi hatuwezi kuwepo hapa kama wananchi ninyi hampo. Hatuwezi tukakaa kwenye wilaya hii kama kuna wananchi wanavuja machozi. Kwa hiyo niwaombe sana tupate fursa hii ya kusema yote hapa. Hata giza likiingia tutawasha taa ili tuweze kuwasikiliza ninyi ambao ndio waajiri wetu. Sasa kwa kuanza, namtaka diwani mwenyeji wa kata hii amezungumza mazuri tu, changamoto hajasema, au uongo? Aseme changamoto awaanzishie, alafu ninyi muendelee, kila mmoja aongee kwa uhuru kabisa. Kusanyika hapa, kwanza niwashukuru kwa kuja, lakini kuja kutoa kero ambazo mnazo. Nawapongeza wataalamu wote ambao wamesimama na kujibu na kutoa ufafanuzi wa changamoto mbalimbali. Huu ni wajibu wetu na msichoke kutuambia ili tuweze kujibu zile kero ambazo zinawakabili. Mengi yameshajibiwa. Mimi nikazie kwenye utoro wa watoto shuleni. Niwaombe ndugu wananchi wote, watoto ni haki yao kupata elimu, na mtoto ukishamzaa, mtoto ule sio wa kwako, ni mtoto wa taifa. Usio kamng'ang'ania mtoto kutokwenda shule au ukaenda kumuozesha au ukamtumikisha kwenye kufanya biashara au ukamtumikisha kwenye mashamba na kwenye machimbo ya madini, hasa nyakati za masomo. Niwaombe sana, kila mmoja akisha mtoto wake anakwenda shule na asimamie. Tumeshaanza utaratibu wa kuchukua hatua, na niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, kila kiongozi kwenye mtaa wake ahakikisha anadhibiti hakuna mtoto ambaye hajaenda shule. Mheshimiwa Rais amefanya miundombinu yote, amejenga madarasa, amejenga mashule, na elimu ni bure kuanzia awali mpaka form 6. Hakuna sababu ya mtoto kutokwenda shule. Kwa utakayemkuta hajapeleka mtoto shule, tutachukua hatua kali, na wala msishangae. Niwaombe sana viongozi wa serikali za mitaa, sio kakaa na mtu kumbe ni mtu mbaya kwenye mtaa wako, akawadhuru watu wako, akadhuru na watu wengine. Tuhakikishe watu wote wanakuwa registered kwenye vitabu vya kuwa registered kwenye maeneo yetu, ili wote tuwatambue wale wageni ambao kwenye maeneo yetu. Hii itatusaidia kiusalama kwenye maeneo yetu. Lakini jambo jingine, swala la Usafi. Jamani, kuna milipuko ya magonjwa mingi kwa sasa na maeneo mengine yameshaanza kuathirika, kuharisha, kutapika. Sasa ni wajibu wako wewe kama ni mama ntilie, unauza pombe kwenye vigrosari huko, uwe na choo, lakini uwe na sehemu ya kuwekea uchafu wako na kuudhibiti ule uchafu usisababishe magonjwa. Nimeshaelekeza watendaji wote kukaa na madiwani kutambua maeneo kama collection point ya uchafu, lakini pia tuwe na eneo kubwa ambalo liko mbali na makazi ya kuweza kupeleka uchafu. Na hayo maelekezo maafisa wa mazingira nimeshawapa maelekezo na naomba tuzingatie. Kikubwa sio wananchi kutoa ushirikiano, yale maeneo tusiache uchafu. Tutaendelea na mikutano ya kata kwa kata kama ambavyo tumeanza. Asanteni sana kwa kunisikia.